Moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni kuhusiana na MZEE Yusuf. Tukijikumbusha nyuma kidogo, tunamkumbuka MZEE Yusuf kama ni mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana katika muziki wa taarabu, waliimba na waliweza kukubalika vilivyo, lakini baadaye waliweza kuukacha muziki wa taarabu na kuhamia katika swala zima la dini na kumrudia Mwenyezi Mungu wao. Lakini swali tulilokuwa nalo muda mrefu kwamba je, hivi kuimba ni dhambi ama ikoje hiyo? Tuambie katika comment, je, kuimba muziki wa taarabu, bongo flava ama hip hop ama R&B, je ni dhambi kwa uelewa wako? Anyway, siku chache baada ya kutangaza kurudi kwenye muziki, msanii wa taarabu MZEE Yusuf tayari ameachia wimbo wake wa kwanza weekend hii unaoitwa Najiripua. Na hii ni baada ya kuwa nje ya tasnia hiyo kwa takriban miaka 8, ambapo mwaka 2016 alitangaza kuacha kuimba taarabu, ambapo alijikita zaidi katika shughuli za ualimu wa dini na kutoa dawa ama mawaidha kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini itakumbukwa kwamba Machi 12 mwaka huu MZEE Yusuf kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika kuwa anarudi mjini na ataimba mpaka galegale. Na wiki iliyopita alipohojiwa na Wasafi FM alifunguka kuwa anarudi rasmi kwenye muziki. MZEE Yusuf anafanya hivyo akiwa katika maandalizi ya onyesho lake lililokuwa lifanyike kwenye sikukuu ya Eid, lakini likaweza kusogezwa mbele kutokana na msiba wa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ambalo sasa linatarajiwa kufanyika mkesha wa kuamkia sikukuu ya nane nane. Na hii inahitimisha safari yake ya kurudi kwenye muziki kwa kuachia wimbo wa kwanza tangu alipoacha kuimba muziki wa taarabu. Ameweza kuachia ngoma inayofahamika kama Najiripua. Shukrani sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Endelea kuungana nami kila siku katika stori za mastaa na habari mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa nakuletea. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Real Time TV. Bye bye. Enjoy your day.